Kabondela kabondela bebe, ah, bondela kabondela ingai nalingi yo yo yo.
Nzuri zaidi.
Son Excellence Ngambe Edo, commandant Dante.
Julikana kama Levis, msikilizaji. Dakika 17 baada ya saa 10 jioni, karibu sana kwenye CuscoDrive mpaka saa 1 saa zetu za Afrika Mashariki. Inajulikana kama PAULSEN BURARE. Ndio mwanzo ukoko, bado kualika maua. Tutakuwa na mengi zaidi ambayo tutazungumzia kuhusiana na masuala ya Gen Z ambayo yanaendelea kugonga vichwa vya habari. Nimemwona waziri wa usalama Kipchumba Murkomen sasa amewapatia maafisa wa serikali haswa mapolisi kusema kwamba iwapo watu wote watakuja kuvamia vituo vya polisi. Kuna baadhi ya sentiment ambayo imeongea na ina trend sana katika mtandao wa Twitter. Tutakuwa tunaisample tuone kuna kwenda namna gani, msikilizaji.
Babes, you do not need a 10-step skincare routine. Okay, hear me out. 3 is enough. Facial wash, moisturizers, face mask. But how do I get that glowing glass skin? Well, I've been taking this New Moon Collagen Beauty Essence and it really changes my entire skin health. Let me just say that it is way less dry and it manages an appearance a big whole day without even cracking. If you want to get off hydrolyzed collagen peptides, the study is right here found in New Moon Supplement has really benefits for skin health. So try it. Let me know how it goes. Bye.
Asante zaidi. Baada ya kutoka kwa wakala, kabila zote sasa hivi tunacheza na 44 au 45 hapa nchini Kenya. Ni mingi zaidi ambazo sasa hivi zingependa sana kuwakilishwa kutoka kwa mabunge za kaunti, mabunge ya wadi ya kaunti na vilevile hata bunge la kitaifa. Kwa hiyo ni Wakenya wote wangependa sana kuwakilishwa, na ndo manake katika kipindi hiki kuna segment fulani ambayo itakuwa naanzisha mida ya saa 12 kuhusiana na uwajibikaji wa wabunge na vilevile magavana. Tuone kazi ya gavana, majukumu ya gavana ni yapi? Je, jukumu la seneta kazi yake ni ipi katika bunge la seneti? Manake ni makabila yote, tuko kabila takriban kama 45 hivi kama sijakosea hapo nchini Kenya yangependa sana uwajibikaji. Vile vile tunapoangazia sana masuala ya uwajibikaji wa viongozi mbalimbali kutoka nchini Kenya, tutakuwa naangazia vile vile masuala ya uongozi wa Mlima Kenya. Mlima Kenya kumefanyika vipi? Manake aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua anasema jamani, jamaa akizungumza tu rais tumbo joto sasa, pamoja na wandani wake, na wanasema kwamba kuna ule mswada na vile vile wameibua hoja ya sasa kumkamata aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua. Hapa tutakuwa naiweka sana paruanja, msikilizaji.
Ujambo na karibu kwenye redio ya Cusco Radio, nafahamika kama Gloria Vaati. Siku ya leo tunaongelelea njia mbalimbali za kupanga uzazi. Upangaji uzazi ni mchakato wa kupanga au kudhibiti idadi ya watoto na muda wa kuwapata kwa kutumia mbinu mbalimbali. Lengo kuu ni kusaidia watu au wenza kupanga familia kwa njia salama, ya hiari na yenye afya. Kuna mbinu mbalimbali za kupanga uzazi, kukuwa na mbinu za kisasa na mbinu za asilia. Mbinu za kisasa ni hizi zifuatazo. Vidonge vya kupunguza kuna vidonge vya kupanga uzazi, sindano, vipandikizi, kondomu na kufunga uzazi. Mbinu za asilia ni kama zifuatazo: kufuatilia mzunguko wa hedhi, kujizuia kufanya ngono wakati wa ovulation, kutoa ume kabla ya kufika kileleni, kunyonyesha kwa mpangilio. Faida za upangaji uzazi ni kama zifuatazo: husaidia kuzuia mimba zisizotarajiwa, kuongeza nafasi ya mama na mtoto kuwa na afya njema, huongeza muda wa kujiandaa kwa mtoto mwingine, huchangia maendeleo ya kiuchumi kwa familia na taifa, humpa mwanamke fursa ya kusoma au kufanya kazi.
Wanasema tupange uzazi, tuache kagap. Manake mwanamke ukimpatia ujauzito mwaka huu, mwaka kesho ana mtoto mwingine, mwaka mwingine vile vile ana mtoto mwingine. Jamani, kuna ile gap ya mwanamke kufanya vitu vyake inakuwa ni vigumu sana. Kusoma, labda maendeleo hapa na pale inakuwa vigumu kwa sababu ujauzito na mimba jamani, kila mwaka.
Inakuwa matatizo sana. Nitakuwa nakujuza msikilizaji unafanya vipi kutufuatilia kupitia online ya kwetu, lakini matangazo yanakujia moja kwa moja kupitia chuo cha Cambridge, na vile vile kama wewe ni mwanafunzi ungependa kujiunga nasi, utakuwa nakujuza unafanya namna gani kujiunga nasi. Kuna ile application ambayo utakuwa unatuma kupitia mitandao za kijamii. Unaweza vile vile ukatutembelea kupitia mtandao wa kijamii, that's on Facebook, hata WhatsApp tupo, na vile vile kuna namba ambayo utakuwa nakupatia, ukipiga tu moja kwa moja atakuwa anapokea mhudumu moja kwa moja na kuhudumia na mambo yanakuwa fresh tena zaidi. Iwapo vile vile wewe ni mwanafunzi na masuala ya karo karo yanaleta shida hivi, tutakuwa nakujuza unafanya vipi kupokea ufadhili moja kwa moja, uje usome na ufanye chochote utakachotaka katika maisha yako msikilizaji. Lakini hapa ni kuhakikisha kwamba unapata burudani la kutosha. Mimi najulikana kama PAULSEN BURARE. Cusco Drive mpaka saa 1 jioni.
Ooh, yeah. I know, you know.